Majina yangu naitwa Mwalimu John Pambalu, ni diwani mstaafu wa kata ya Butimba Mwanza na mbunge wa mioyo ya Wananyamagana, kama ambavyo Mwachuma alivyo mbunge wa mioyo ya watu wa Masasi. Au nakosea? Niko sawa, sio? Ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa. Kabla sijatoa hotuba yangu, niungane na Watanzania na wazalendo wa nchi hii kulaani kitendo walichofanyiwa vijana na mbunge wa CCM jimbo la Babati Paulina Gekul, ambaye aliwateka vijana wawili. Baada ya kuwateka vijana wale, akiwatuhumu kwamba wanamwekea sumu ya kichawi ili afe, aliwaambia wavue nguo zao na wakalie chupa ya Coca-Cola. Ni kitendo kibaya sana cha udhalilishaji kimefanywa na mbunge huyu wa CCM. Ninalaani vikali kwa niaba ya vijana wa Chadema Taifa. Ninalaani unyama ule na ukatili ule. Wakati tamaduni zetu za Kiafrika zinapinga ushoga, wakati dini zetu za Kiislamu na za Kikristo zinapinga ushoga, wakati uhalisia wetu wa Kiafrika tunapinga ushoga, yupo mbunge mmoja wa CCM kawavulisha nguo watoto wa mwanamke mwenzake, kawaambia wakalie chupa ya Coca-Cola. Sodoma ya namna hii sisi tunailaani kwa nguvu kubwa, tunalaani kwa nguvu kubwa. Pamoja na kwamba rais amemwondolea hadhi ya kuwa naibu waziri wa katiba na sheria, tunasema haitoshi, lazima afikishwe kwenye vyombo vya dola, achukuliwe hatua, maana licha ya kuwa kada wa Chama cha Mapinduzi, ukatili aliyoufanya haukubaliki hapa, hata kuzimu haukubaliki. Tunalaani kwa kiwango kikubwa. Natoa wito kwa IGP kumuondoa kazini RPC wa mkoa wa Manyara, kwa sababu pamoja na kelele kupigwa, RPC wa mkoa wa Manyara hajachukua hatua yoyote mpaka rais alipomuondolea uwaziri, unaibu waziri Paulina Gekul, ndiyo akaitwa kwenda polisi. Tunataka taifa ambalo vyombo vya ulinzi na usalama vitatenda haki pasi na kusubiri uelekeo wa dola. Wao ambao wana dhamana ya kuhakikisha haki inatendeka watende haki. Kwa sababu ya uzembe huo, kwa sababu ya delay hiyo, kwa sababu ya uovu huo, tunamtaka IGP Wambura amchukulie hatua RPC wa Manyara, amuondoe kazini, wapatikane askari waadilifu ambao watachukua hatua hata wenye mamlaka wanapokosea, pasi na kusubiri kauli ya rais.